Inna qauman abadu llaha raghbatan fatilka ibadatu tujar, wa inna qauman abadu llaha rahbatan fatilka ibadatu labid, wa inna qauman abadu llaha shukran fatilka ibadatu lahrar wa hiya afdalu libada. Hakika kuna watu wao wanamwabudu Mungu, wanafanya ibada, wanaswali, wanatoa zaka, wanahiji, wanafanya kila aina ya ibada, lakini ibada hii yote wanayofanya wanatarajia kwamba watalipwa pepo kesho siku ya Kiyama. Masha Allah, watapata pepo. Pepo hiyo ina neema nyingi, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wanabidii ya ibada, masha Allah, jambo zuri, wanabidii kweli kweli, lakini wanafanya hilo raghbatan, wanatarajia wakifa na kwenda peponi. Wanaingia kwenye pepo ambayo jicho, kuna vitu ndani ya pepo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala akili ya mwanadamu haijawahi kupita kwamba kuna kitu kama hicho. Jambo zuri, sio jambo baya. Lakini ibada hiyo Hussein anasema ni tilka ibadatu tujar, hiyo ni ibada ya wafanyabiashara. Alafu kuna wengine aabadullaha rahbatan fatilka ibadatul abid, wengine anaabudu kwa sababu anaogopa moto. Kuna moto wa Jahannam huko. Ndani ya moto wa Jahannam adhabu si ya kawaida. Hakuna chakula huko. Chakula mtakachopewa huko, chakula watakachopewa watakaoingia huko ni miba na kinywaji kichungu ambacho hakinyweki, ambacho ukikinywa hakiondoi njaa wala hakikushibishi. Ni adhabu fauka aladhab, ni moto wa kupita kiasi, hujawahi kuuona. Chochote kinachotiwa ndani ya Jahannam, la tubqi wala tadhar, hakibakishi chochote. Ngozi ikiingizwa ndani ya moto wa Jahannamu pale pale kwa dakika imeshamalizika. Alaiha 19, mazabani ya 19 wamezunguka, huwezi kutoka hapo ndani. Si moto wa kawaida. Kwa hiyo wengine mashaallah, mwadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar, anakimbia msikitini, lakini malengo nini ya ibada? Anaogopa asije akaenda motoni. Ni jambo zuri, ni ibada safi tu. Lakini Al-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Anasema hiyo tilka ibadatul abid, hiyo ni ibada ya watumwa. Mtumwa ndiye anayefanya kazi kwa kuogopa asije akatandikwa. Haya, Husaini, fungu la tatu ni lipi? Anasema inna qauman abadu llaha shukran fatilka ibadatul ahrar wa hiya afdalul ibada. Lakini kuna watu wengine wao wanamuabudu Mungu, Allahu akbar, Allahu akbar, wako msikitini rakaa 8 kabla ya dhuhuri wanaswali, rakaa 8 kabla ya alasiri wanaswali, baada ya magharib ghufaila rakaa 2 hawaiachi, na rakaa 2 nyingine za magharib rakaa 4. Wakishamaliza kuswaliisha wanaswali rakaa 2 wakiwa wamekaa, rakaa 2 za watira. Inapofika saa 10:30 wanaamka wanaswali rakaa 11 za tahajjud. Kabla ya swala ya asubuhi wanaswali rakaa 2. Jumla katika masaa 24 wanaswali rakaa 51 ambazo ni alamatul mu'min, ndiyo alama ya mu'min. Lakini hayo yote wanayafanya si kwa sababu wanataka pepo, si kwa sababu wanaogopa moto, la, shukran lillah, wanafanya kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu amewapa neema kubwa, kuwa na akili, kuumbwa mwanadamu, kuwa na upambanuzi ni jambo kubwa hili. Kwa hiyo wanamwabudu Mungu shukran lillah, si kwa sababu wanaogopa moto. Habari ya moto na pepo ni masala mengine, lakini shukran lillah, kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.